Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Leo tumepata neema ya kujifunza na leo tuna ndoto mtu anakuita usiyemjua. Ukiota mtu ndotoni anakuita na haumjui, ina maana gani? Leo tunaenda kuangalia maana 10 kiroho na kibiblia. Sasa lazima tujue kwenye kitabu cha Samuel tunaona Samuel akiitwa na Mungu, lakini pia tunaona malaika wakimuita Mariamu kipindi anataka kupata mimba ili apate mtoto. Lakini tumekuwa tunaona experience kubwa ambapo Mungu alikuwa akiwaita watu tofauti tofauti kwenye maandiko matakatifu. Lakini sasa kwa sababu shetani ni mtu ambaye huwa anakopi vitu vya Mungu, na yeye siku hizi na muda mrefu amekuwa pia akiwaita kwa njia tofauti tofauti watu ili awaibie, awapotezee, awaharibu. Kumbuka Yohana 10:10 inasema shetani yeye alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Lakini Yesu alikuja kwa kazi moja tu, kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Sasa kwa sababu hiyo basi nataka nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia. Sasa kuna namna fulani utaitwa au kuna namna fulani utaitwa kwamba wenda ni Mungu anakuita au wenda ni shetani anakuita. Sasa kuna scenario ambazo utaziona ambazo zitakuonesha ni Mungu anakuita, na kuna scenario ambazo utaziona kwamba ujue shetani anakuita. Sasa Mungu anapokuita, ina maana sauti ya Mungu sana sana ni kukujulisha juu ya wito wa maisha yako. Mungu anataka ufanye nini ili umpendeze. Lakini unapoitwa na Mungu atakuonesha neema fulani ambayo anataka akufanikishe. Lakini Mungu anapokuita ni kwa ajili ya kukubariki, kukupa kibali, kukupa upendeleo, kukupa utumishi, kukufanya uwe mtii na kukuongoza kimungu. Ndio maana Mungu alipowaita watu kupitia ndoto au kupitia maono, watu tofauti tofauti wamekuwa wakifanikiwa. Tunamwangalia Suleiman, Mungu akimuita kupitia ndoto, lakini pia tunaona Yusufu akiitwa kupitia ndoto ili amuokoe Yesu asije akaangamizwa na Herode. Lakini pia tunaona malaika Bikira Maria akiitwa na malaika Gabriel na yeye ili afanye. Kwa hiyo wito wa Mungu unaweza uwe kwenye ndoto, unaweza uwe kwenye sauti, unaweza kuwa namna tofauti tofauti ambapo Mungu anaweza kuongea na wanadamu. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Hesabu 12:6 anakuambia akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitazungumza naye au nitasema naye kupitia ndoto na nitajifunua kupitia maono. Kwa hiyo Mungu anajifunua picha halisi, anaionyesha maono, lakini sauti ni ndoto. Kile unachokiona picha halisi ya ndoto, mwendelezo, mazungumzo yale, ile ndo sauti ya Mungu. Lakini picha unayoiona ina maana hayo ni maono. Mungu anakuonesha maono fulani ya kitu fulani. Lakini shetani anapokuita, sana sana sauti ya shetani lengo ni kukuibia nyota, kufanya uchukuliwe ufahamu, kukuletea mateso, kukuletea tamaa za mwili, kukuletea tabia chafu, lakini kukutumikisha, kukufanya msukure, lakini pia nafsi yako kubebwa. Sasa watu wengi kuna ambao unakuta unalala, mara mtu anatokea dirishana anakuita, anakuita mara tatu, labda anataka kuchukua nafsi. Lakini pia unaweza uwe umelala, sauti ya Mungu ikuite. Sasa lazima uwe tayari kusikiliza sauti ya Mungu na sauti ya shetani. Sauti ya Mungu ni sauti ambayo inakuelekeza kwenye mambo sahihi na kukupa maelekezo sana sana ya utukufu wa Mungu. Lakini sauti ya shetani sana sana ni kutaka kukuangamiza na kukuelekeza mambo mabaya. Kwa leo jifunze kuweza kutofautisha sauti ya Mungu na sauti ya shetani. Lakini mtu anapokuita usipomjua, ina maana asilimia kubwa sana, kama ni mtu labda umelala usiku hujui kinachoendelea, unasikiliza sauti nje inakuita, asilimia kubwa unakuta watu wa giza wanataka wachukue nafsi yako. Lakini kama upo kwenye uwepo wa Mungu, muda mwingine pia lazima usikilize kwa makini sauti hiyo ni ya aina gani na imebeba mtu gani. Kwa mfano, sauti ya Mungu inaweza kubeba sauti ya mtumishi ambaye lengo lake kubwa ni kutaka kukupeleka kwenye utukufu wake au kukupa maelekezo ya kimungu kama Samuel tunavyoona. Lakini pia lazima uwe makini kuweza kutofautisha, je, mtu anayekuita ni sauti ya Mungu, sauti ya malaika Au ni sauti ya shetani. Kuna vitabu ambavyo nimeviandika juu ya namna ya kutofautisha sauti ya Mungu na sauti ya shetani na namna ya kutembea katika sauti ya Mungu. Kwa hichi kitabu unaweza ukipate, unaweza tutafute masaa 24 siku 7 za wiki, lakini ndani ya dakika 2 utatumiwa ebook yako popote pale ulipo, na hapo ndipo utajua hakika yuko Mungu anayefanya kazi. Mungu akulinde na kukubariki. Mungu akuinue na kukufanya mtu mkuu. Mungu azidi kukutengenezea njia pasipokuwa na njia, na Mungu ajifunue kupitia ndoto na maono na akujulishe mambo makubwa kirahisi sana, kama alivyosema kwenye kitabu cha Yeremia 33:3 kwamba niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.